Leo nataka tuzungumzie swala la sasa.
Vipi lakini?
Mi ya mahusiano yenye afya.
Mahusiano yenye afya.
Okay, sawa. Mi nilikuwa nataka leo tuzungumzie mahusiano yenye afya na mawasiliano.
Mawasiliano.
Okay. Kwenye The XO leo, najua wakati wote tukikaa pamoja kuna kuwaga na jambo.
Sure.
Sio kwamba tu ile kishikaji, yani kwa sababu swaiba wangu, mtu wangu wa karibu.
Marafiki nini?
No, yani kunakuwa kuna jambo.
Sure.
Na hii ambayo tutaenda kuizungumzia leo ni changamoto. Yani kunatokeaga kama malalamiko kwa pembeni, mtu anakuwa anashindwa kuelewa kwa nini kuna hali kama hiyo.
Yeah.
Mawasiliano yenye afya.
Sawa.
Kama mimi sasa hivi hapa tumekaa mimi na wewe na kinywaji chetu cha Pile, tunazungumza vizuri kabisa.
Tunazungumza vizuri, tunaelewana. Sure. Tira, nikwambie kweli, kwa changamoto kubwa ambayo tunazo sasa hivi hasa katika mahusiano yetu, aidha kazini, aidha ndani ya familia, mahusiano vyuoni, kokote tulipo, changamoto kubwa asilimia 75 ni mawasiliano yetu.
Yeah.
Namna ninavyowasilisha ujumbe wangu kwa mwenza wangu, kwa mwenzangu, kwa rafiki yangu, kwa bosi wangu, mara nyingi huwa message haifiki kama unavyotaka ifike. Aidha ikafika message lakini ikawa imepunjika, ulichomaanisha wewe mwenzako hajakielewa hivyo, anakumisinterpret.
Okay.
Mimi namaanisha si nakuja, yeye anaona kama umesema yani yeye kama umemignore jinsi ulivyo tone yako ilivyokuja, au hujampa heshima yake stahiki.
Poa.
Hataka ukiongea naye akuangalie usoni, muangalie usoni. Wewe ulimjibu unaangalia magharibi. Ushafahamu sijui eh? Kwa barrier kubwa katika changamoto zetu za mahusiano yetu imeonekana ni mawasiliano. Tafiti ya Profesa Gottman inasema asilimia 80 almost, kama 75 mpaka 80, wengi walikuwa reported. Walisema ugomvi wao ndani ya familia, ladha ilipotea, uaminifu uliondoka pale mawasiliano yalipoanza kuyumba. Mawasiliano yalipoanza kuyumba. Sasa mawasiliano yenye afya tukizungumza katika mahusiano yetu ni ya namna gani? Kuna vitu kama viwili vikubwa ili tuseme mawasiliano yetu yametukuka, yana weledi mkubwa. Vitu kama vikubwa viwili. Cha kwanza, muonekano wa mwili wako. Tunasema non-verbal communication. Mwili wako ulivyo. Je, kweli uko present? Je, upo katika uwasilishaji unaomaanisha mwili wako wenyewe ulivyokaa? Mimi naongea na wewe lakini wewe huniangalii mimi. Unaangalia simu yako. That means hauko na mimi. Kwa body language imeni ignore. Lakini sauti yako inanijibu kwa ninachokujibu, ninachokwambia. Anakuona kama hujanithamini. Kwa body ikoje? Lakini ya pili, kama unatoa jambo lako unazungumza, tuone basi muonekano wa sura yako inamaanisha. Mimi naongea na jambo romantic, jambo zuri, la raha, lakini naona unajibu kavu kavu, dry dry ile. Nimekusikia. I miss you my wife. Ndio najua. Au sawa nimekumiss pia. Sura kavu lakini nimekumiss pia. Sura kavu kabisa, straight like this. Sasa unanijibu hivyo? That means nimekuboa kukuambia au kutaka nikwambie neno hilo. You see? Kwa hiyo facial expression inapeleka message moja kwa moja kwa mtu anayekuambia jambo, kama labda nimekukwaza ndio maana nimejibu hivyo. Jambo lingine, unavyosemeshwa labda afu upo katika move, katika motion, ungesimama tungezungumza, lakini nakusemesha unatembea. Ni makosa madogo madogo ambayo mwenzako anaona kama ananidharau. Sasa ungeyajua hayo, mambo mengi ya nyumba singeenda kombo kama anavyoenda sasa hivi. Kwa hiyo nimezungumza upande wa non-verbal, ile matendo ya mwili.
Yeah.
Kati ya vitu viwili, hii kalamu yangu, mfano wa simu, hii ni simu yangu, sio?
Yeah.
Na wewe ulikuwa karibu yangu. Na muangalie muda huu anavyoongea na wewe ndio mwenye thamani zaidi kuliko mwingine. So if I look at my phone, natazama simu yangu ndio ina thamani, kwa sababu ukipenda kitu utakibring closer, utakivuta karibu, utapenda kukiattach, kupambana, kushikamana nacho. Yes, utapenda kuwa sehemu ya tukio lile mwanzo mwisho. Unafungua huku, unaangalia huku, unakifuta vumbi. That means upo present na simu, uko far na mimi. Yaani wewe wa baadaye, wacha simu kwanza afu utakuja baadaye. That is body language. Jambo la pili ambalo ni katika swala zima la sauti yako sasa inapotoka. Tuzingatie sauti lazima ibebe uhalisia wa message. Kama ni sauti ya kumfanya mwenzako ajisikie wa furaha, wa thamani, sauti tonation yako iende vile vile, imdekeze. Atuongee na mtu utingo daladala, atuongee na mtu ambaye mmegombana, tunaongea na mtu ambaye mnajenga familia. Hivi Tira, nakwambia hey wife, how do you feel? Kwa sauti nzuri ya kawaida hii. Mama nanili, unajisikiaje? Sauti ya pili, mama nanili, yani jina la nimekuita jina la mtoto. You see, kuna watu wengine wanasema tonation yako ni nzuri, umeniambia jambo, lakini kwa jina la nani? La mwanangu ushanzeesha.
Wewe waniite majirani, mama nanili majirani huko sawa. Walimu wa shule waniite mama nanili sawa. Wewe ni mume wangu. Kuna watu wanalalamika kwamba mume wangu haniiti jina langu ninavyopenda liitwe. Na hata akiliita kwa sauti gani anayoita. Hivi hatujui kwamba mke alikuwa mchumba. Sasa alikuwa mchumba before.
Yeah.
Au mume alikuwa kama mchumba. Kuna vitu fulani mlikuwa mnafanya kipindi kile ambavyo vikipotea mnachukuliana poa, wa mazoea. Sasa kila mtu anavitaka. Mimi napenda jina langu kwa nita zamani. Niite, niite, usiogope, niite tu. Sasa unaniitaje? Tonations na uhalisia wa message unaipeleka mwenzako ana thamani kubwa sana kuisikia ile kitu. Kwa kama unamwambia mwenzako afunge mlango kwa sauti nyororo, tulivu. Wewe mwanaume toa sauti yako, mwanamke atoe sauti yake. Mimi nitakusikiliza. Nikikusikiliza nitakuelewa. You know, Tira, huwezi kunisikia mimi kama hujanisikiliza. Kunisikiliza manake nimesema tangu mwanzo, kuwa present. Mwili wako, sura yako, body language yako yote kwangu mimi. Unanisikiliza, utanisikia message, utajibu. So if you don't listen, you won't understand. Wengi wanajibu, lakini mwisho wa siku asema, okay, mwanamke huyu ikiwa nyumbani mimi, yani kama konda na utingo, yani vurugu vurugu tu, huyu hivi huyu hivi, hatuongee tukaelewana mpaka mwisho. Mimi simalizi kasharukia. Yaje maliza mimi nimesharukia. Baba nini usahau kuja na nini? Najua, najua, najua. Niache nimalize kuzungumza mpaka mwisho. Ukinisikiliza natoa ujumbe gani, uta understand. Kuna muda mwingine mimi natoa message ambayo inaficha ujumbe ndani yangu, kwa sababu hujanisikiliza mpaka mwisho utaelewa. Kwa mfano, mimi nimekukumbuka mume wangu, nataka wewe kurudi leo nyumbani. Mfano kama hivyo tu. Lakini sasa nakwambia, babe, leo ni saa ngapi? Leo utarudi saa ngapi ofisini? Sasa wewe inabidi ujiongeze kwamba kwa nini kaniuliza narudi saa ngapi? Anapenda niwahi kurudi kwa siku ya leo. So if you listen the call, you understand the message. Ukisikiliza kwa umakini simu inayopigwa, utaelewa ujumbe wa ndani. Sometimes kuna message huwa haitamkwi.
Yeah.
Sasa wengi wetu sisi huwa hatusikilizi mpaka mwisho. Kuna muda mtu anakuambia sana, mke wangu, twende sehemu fulani, twende ice cream trip, twende tukatembee sehemu fulani. Lengo lake nafsi yake isuzui kwamba napenda na mimi nionekane kijana, napenda na mimi nijionyeshe na mtu wa maana, nipo bado siwezeka kihivyo, lakini bwana leo sijisikii kutoka.
Bado nipo.
Wewe ile message kwamba nataka mimi nionekane kijana, nataka nivimbe mtaani na mtu wangu mzuri kuliko nyie. You don't know. So mtu anapokuomba jambo lake, kuna message ambayo mwingine anaificha. Ukisikiliza utaelewa. Sasa unasikilizaga au unasikia? Ukisikiliza unaelewa. Jambo jingine Tira, kwa manufaa ya watazamaji wetu, unapokuwa unafanya jambo lako lolote ndani ya familia, unaangalia pia upande wa pili wa mwenza wako. Kwa sababu ninapotoa message kwangu ikija kwako, wewe ni mtu wa pili, mimi ni mtu wa kwanza. The meaning of the message nayo mimi, maana ya message nayo mimi. Kwa kama nikikwambia jambo wewe haujanielewa vizuri, basi wewe unavyoliuliza lile jambo, maana kweli ulinisikiliza. Baby, unamaanisha hivi? Ulikuwa unasema unamaanisha hivi eh? Yaani you just uliza kwa mujibu nilivyokuambia mimi, ili mimi nilichambue mpaka mwisho wako tumefikia wapi. Si ndio eh?
Yeah.
Ule mchango wa harusi tumetoa kiasi fulani. Sasa sijui imetosha, sijui nini. Usijibu kwamba itakuwa imetosha. Kwani wenyewe wanasemaje? Ah ah. Uliza tena swali kwamba unamaanisha mchango wa harusi ya fulani, sio? And the more unavyoniuliza kwa mujibu nilivyokuambia, inaonyesha umenisikiliza, umenithamini, umeelewa natoa ujumbe gani. Sasa jambo discussion kama hiyo ikienda mpaka mwisho inakuwa ni very good discussion. Una biashara yako ya saluni, labda au duka la jumla zuri, nataka ufungue. Babe, nataka nifungue duka langu la au saluni yangu sehemu fulani. Unaponisemesha mimi, nikikusikiliza nitakupiga maswali. Kwa nini saluni? Maswali yatakuwa ni mengi sana.
Yeah.
Kwa mfano, Tira, nakupa mfano mdogo. Mimi sio kama mume wako.
Ndio.
Natania yake.
Kwa mfano.
Kwa mfano, sawa? Kama mimi ndo kama mume wako unaniambia, babe, nataka nifungue saluni yangu au duka la jumla sehemu fulani. Mimi nitakupiga swali kama hili. Sawa, ni biashara nzuri. Kwa nini ufungue saluni? Kwa nini sio duka la viatu? Utaniambia sababu ya kwa nini saluni, kwa sababu wateja wako wengi unawajua mwenyewe. Na kwa nini usiweke saluni eneo fulani? Kwa nini uliweke pale? Discussion ikiwa imeingia moja kwa moja katika unachokiwasilisha, anakuona umenithamini wazo langu la biashara. Lakini nimekupa wazo tu saluni, saluni inalipa Dar es Salaam. Ah, zinalipa saluni hizo. Tena kwambia umechelewa shosti, unaanza lini?
Sasa umekuwa preempted. Labda ulichokoza tu, kuna message ambayo hujaiwasilisha, kuna ka message fulani ndani yako unataka ulete umbea umbea. Sasa je, vipi nafaa? Au kuna biashara nyingine, yani unachokoza mada, yeye kaliwasha moja kwa moja kwamba inalipa hiyo. Kwa hivyo umetaniwa afu kalipeleka huko huko. Sasa wewe una biashara tatu: duka la viatu, duka la nguo za watoto au saluni. Utegemea decision iende umpe options zingine. Hakukusikiliza. Kwa hiyo hajakuelewa. Ukianza biashara saluni ndio ishaanza hii baby, nipe mtaji. Mtaji tena? Si ulisema unataka kufungua saluni, nijua una pesa, tungezungumza mpaka mwisho. Tungeona kumbe natoa asilimia 60, unatoa asilimia 40, naweza siwezi, baby siwezi. So this is how communication ndani ya mahusiano yetu inakuwa inaenda vizuri. Na jambo bora zaidi katika communication yetu yenye afya ni pale unamwambia mwenzako neno asante pia. Kwa sababu mimi kama mwanaume, tena nikwambie ukweli, tunapenda kusifiwa. Kusifiwa, kupongezwa napenda sana. Kwa baby, mpambanaji sana. Alafu nimependa jana na juzi ile, nimependa sana, nimefurahi sana. Hata kama unanitania, ukiniambia tu vile umecommunicate katika kitu unachokipenda mimi. Mimi napenda kusifiwa. Umecommunicate ujumbe ambao mimi naupenda kusikia. Kumbe wewe mume wangu sio yani tofauti sana unavyovaa, unavyozungumza, unavyonijali. Umecommunicate ujumbe. Mimi napenda kusifiwa, Shosti. Wewe unapenda nini?
Mimi mwenyewe pia napenda kusifiwa.
Sasa hicho nikicommunicate tutakuwa fresh. Yeah.
Okay. Hii hapa ni The XO, niko na Jiwa Hassan, mimi naitwa Tira Hassan na tuko na kinywaji chetu safi kabisa. Headsman Whiskey kama unavyoiona ni chupa moja hivi fulani amazing. Yaani imekaa kipotable, kinywaji poa kabisa. Mimi natamani nianze kufungua, nianze kunywa hii Pearl.
Sasa hapa sasa glass unaipiga, unaifunguaje Shosti?
Unajua uzuri wa Pearl ziko nyingi nyingi, kuna flavor tofauti tofauti.
Unaifunguaje?
Ah?
Si tuna communicate, unafunguaje?
Sinapiga
Hebu.
yaani
Unaifunguaje hapa tulipo?
naifungua na meno. Tarudi.
The XO.